Yeah. Karibu kwenye ulimwengu wa mashujaa Shujaaz. Karibu kwenye ulimwengu wa mashujaa Shujaaz. Nawakilisha kitaa kwa wana wote makachaa. Mi hustler, mi boss, mi hustler, mi
Mambo vipi washikaji? Wale wa Temeke, Ilala, Kinondoni mko poa? Vipi watu wangu wa kanda Ziwa, Machaliwa Kaskazini, Mtwara, Lindi na Ruvuma mnasemaje? Shukrani nyingi ziwaendee mahasla, wazee wa mishe, watafutaji wote ambao wamenicheki kupitia Facebook DJTee 255, vile vile kupitia WhatsApp 0784551616 ndio namba. Muda sio mrefu pia nitakuja kuwacheki na kuweza kuona mishe zenu. Saluti kwenu vijana wote ambao mnajishughulisha na kutafuta kwa njia ya halali na sio madunya, au sio? Wote tuseme mi hasla mi boss. Saluti nyingine kwa vijana wote ambao wanashiriki kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu kwa kugombea nyadhifa mbalimbali, na saluti sana kwa wale ambao tayari wamechukua kichanjio chao na pia wamejipanga kwa kupiga kura tarehe 25 Oktoba. So sisi ndio sisi, na sisi ndio mahasla, na sisi ndio wazee wa mishe, na sisi ndio mabosi wenyewe, na tutawaajiri ya wazee waweze kukaa kwenye madaraka, au sio? Na sisi tukijua nini ambacho tunakifanya, au sio? Kama kawis hewani ni Shujaaz Radio, twenzetu. Okay, bado niko mkoa wa Mbeya, nazunguka kila kona, nia na lengo ni kukutana na mahasla walionicheki ambao wapo katika mkoa huu. Wiki hii nipo katika kitongoji cha Ilonga, kijiji cha Iwanjilo, kata ya Ilowelo. Lazima utaisoma hiyo mzee. Katika eneo hili nimekuja kuonana na hasla anayeenda kwa jina la Alfred Kadomole. Ndio, umenisikia vizuri zaidi. Kadomole. Yeye ni mkulima na pia ni mfugaji. Ameniambia analima kisasa na pia anafuga kisasa. So, hebu tusikize story yake. Okay, Bwana Alfred, hebu tuanze kwa wewe kutueleza ni jinsi gani ulianza shughuli hii ambayo unaifanya na zote nyingine ambazo unazifanya.
Shughuli zangu nilianza kwa kufanya utafiti kwanza, ndio uliotangulia, ili nijue baadhi ya mazao gani yanaweza kukubali katika eneo nilipo, na baada ya hapo nikaamua kutafuta mtaji, kwa maana kwamba mtaji niliupata kutokana na kazi ninazozifanya za siku zote, ambapo sikuanza na kitu kikubwa. Kwa mfano kuku, kama kuku nilianza na kuku mmoja, lakini nashukuru nimevuna mara kadhaa, nimepata mtaji wa kununua mabomba na vitu vingine. Baada ya hapo kuna mazao mengine niliyofanyia tafiti, bado hayo yaligeuka kuwa fedha. Kwa sababu nilinunua pakti ya shilingi 2500, nikalima kitunguu, nikauza kidogo, nikapata hela ya kununua pakti na nikopo la gramu 500. Basi hapo ndipo msingi ulipoanzia.
Na tangu uanze ni muda gani umekuwa ukifanya kazi hii?
Utafiti nimeanza mwaka 2012 na mpaka sasa ni 2015, ni miaka mitatu sasa.
Sawa sawa, hebu tuongee basi kuhusu kilimo hiki cha umwagiliaji. Wewe unakifanyaje hasa?
Kilimo cha umwagiliaji, ninafanya umwagiliaji kwa njia ya matone na kwa njia ya sprinkler. Na kwa njia ya matone ni gharama sana kununua mipira kutokana na upatikanaji wake ni shida, lakini sprinkler ni nzuri zaidi. Changamoto kubwa ya sprinkler ni kwamba unanywesha mahali ambapo kwanza unatumia maji mengi, lakini pia inasababisha kuzalisha nyasi nyingi ambayo inakulazimu ufanye palizi. Kwa hiyo ninajaribu kujiandaa kutafuta nguvu ya kununua mipira mingi kwa ajili ya kufanya drip irrigation.
Na ishu ya maji unaipata wapi? Manake kilimo cha umwagiliaji na maji ni muhimu, si ndio?
Kwa sababu mazingira yanayonizunguka yana mito. Kwa hiyo nimelazimika kusema badala ya kutumia mtoni, ninalazimika niyasafirishe maji kupitia mabomba, ambapo itaingia kwenye tenki, iwe rahisi sasa kumudu matumizi yote shambani na matumizi ya binadamu. Kwa sababu kilimo cha kisasa tunazungumzia kilimo cha umwagiliaji. Kutokana na mabadiliko tabia nchi, inatulazimu kwamba tuwe na maji yenye uhakika na ambayo unaweza ukaya control, kwa maana ya kwamba unaweza ukatumia maji kidogo lakini ukazalisha mazao mengi na bado maji haya yakakunufaisha kwa kuzalisha umeme ambao utakusaidia kupunguza idadi ya wafanyakazi, badala yake ukaamua kutumia mashine kwa sababu umeme unagawika kwenye mashine tofauti tofauti.
Okay. Shughuli hizi za kilimo zinakusaidia vipi kumudu maisha yako na familia yako?
Shughuli za kilimo zinanisaidia sana. Kwa sababu gani? Kutokana na kilimo una uhakika wa kuwa na chakula nyumbani, lakini licha ya chakula nyumbani bado una uwezo wa kusema kwamba naweza nikauza, na ndiko huko tunakokimbilia kwamba nitoke kwenye Kulima mazao yanayoweza kukidhi hitaji la nyumbani, nifike mahali pa kuamudu na wateja wengine. Kwa hiyo hapo nina hakika kwamba kilimo kinalipa.
Sawa sawa. Kwa faida ya msikilizaji, unalima mazao gani hasa?
Kwa sasa tunategemea kupanda mahindi sasa na kitunguu na mazao ya mboga mboga ambayo kwa ajili ya kuwauzia wenyeji.
Okay. Na tuzungumzie hawa kuku sasa. Ni faida gani unatengeneza kwa shughuli hii tu ya kuku?
Nikiuza kwa shilingi 15,000 kwa misimu ya sikukuu mpaka 18. Kwa kuku 600 nina uwezo wa kutengeneza milioni 9. Ni ajira ambayo nikiigawa hapo nakutana na mshahara karibuni milioni na kidogo kwa mwezi.
Safi sana. Hata nakuonea wivu. Na huwa unachukua muda gani kumkuza kuku hadi kuwa tayari kuuzwa?
Kuanzia miezi 6 kuku namuuza. Kuku wa kienyeji ambaye ana sifa, ni mkubwa, ladha yake nzuri, lakini kwa huo muda ni kwamba bado hautakuwa umesema kwamba nimewatoa kuku wote nimewauza. Bado una mabaki ya kuku wanaozaliwa na bado una kuku wazazi. Kwa hiyo si kwamba kwa kuwauza kuku 600 utakuwa umemaliza umevunja banda. Hapana, bado una vizazi vingine ambavyo unaendelea.
Okay. So kwa hizi shughuli zako zote ambazo unazifanya, ulipata mafunzo wapi?
Okay, mafunzo ya kilimo nimeyapata kutoka chuo cha VETA. Nilisoma agromechanics na hiyo ndio sasa naitekeleza.
Sawa sawa. Changamoto ni zipi kwenye hii mishe yako ambayo unaifanya?
Kutokana na uzalishaji wa mazao tofauti tofauti, kumekuwa na soko huria. Sasa soko huria kwamba kila mmoja analazimika kuuza anavyotaka yeye. Kwa hiyo ukirudi kwamba kwenye faida kwamba wewe unaweza kupata faida kwa jinsi gani, hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo tunalazimika kufikiri kuwa na masoko ya pamoja.
Safi. Kuna stori za vijana wengi ambao wameenda shule wakamaliza shule vizuri na vyeti vyao, lakini mpaka sasa hawana kazi na wanaona kama kilimo hakina mashiko. So ushauri wako ni upi kwa vijana kama hao?
Kwa vijana, kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana lazima nijikubali, lakini pia kwa vijana ninalo la kusema. Siamini kwamba ajira nzuri zote zinapatikana mjini. Kwa vijana kwenye kilimo ajira inalipa. Kwa nchi yetu ya Tanzania bado tuna maeneo mengi ambayo mtu akiamua kutafuta anaweza akapata na akafanya uzalishaji. Kwa maana hiyo ni kwamba tusikimbilie mjini. Tujaribu kuwekeza kwenye kilimo, tujifunze mbinu sahihi za kilimo, tuna uhakika tunatoka.
You can be a champion, jikubali. You can be a teacher, jikubali. Ben Pol hapa, Ben Peasy. Unasikiliza Shujaaz FM na DJT. Usitoke.
Okay, asante sana. Thank you very much Ndaga Fijo, Bwana Kadomole kutokea pande za Mbeya. Kwa wewe ambao unasikiza, natumai utakuwa umejifunza mambo kibao sana. Wakati mwingine usiwaze sana shule ama usiwaze sana kazi ya kuajiriwa, kwa sababu pia kilimo kinasubiri watu wenye elimu kama wewe, au sio? Natumai pia Kadomole atakuwa amekumbusha na kuwafungua macho vijana wengi na kuacha kufikiri kwamba kilimo hakina dili. Jamaa anagonga mtonyo wa kutosha kila wiki na kila mwezi, so we kijana sio unakaa kiboya boya tu. Jitume utoboe.
Unasikiliza Shujaaz FM na DJT.
Na kama unataka kujua zaidi kuhusu Alfred Kadomole na haso yake ama misha ambayo anaifanya, hakikisha unatembelea Facebook page yangu DJT255 ndo jina, na utaweza kuchati na mshikaji bila chenga. Na pia usisahau kuchukua kijarida chako cha Shujaaz, na humu utapata story mbalimbali za jinsi ya kutoboa. Kumbuka tu kwamba kijarida cha Shujaaz kinakujia mkononi mwako kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kupitia gazeti la Mwanaspoti, ama pia kwa wewe ambaye uko Dodoma, Morogoro ama Dar es Salaam, tembelea tu kibanda cha Coca-Cola, utaweza kupata kijarida cha Shujaaz. Nikiwa bado katika mitaa ya jiji la Mbeya aka The Green City, nilikutana na huyu jamaa ambaye ana maneno makali si kitoto. Kama vipi twenzetu tumsikilize katika Kamusi ya Kitaa.
Kamusi ya Kitaa.
Kwa jina naitwa Isa Amili Kilimo, mzee wa Ngijangija aka Kijoka Kidogo, maarufu kama Mcharo Kawa Mtamu. Lakini bado hilo neno Ngijangija linakuja kama mzee wa harakati. Yani mzee wa mishemishe, mishemishe town. Kijoka Kidogo ni nyoka mdogo, lakini bado sumu yake bado iko mle mle yani. Kwa maana mambo yangu mimi yani hayaonekani kwa watu, yanaonekana chini chini. Kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi lakini hajawahi kununua nguo mpya toka anaanza kazi. Unajua, kwa sababu unapokuwa mtu micho micho yani wengi hawakufagiliki taa. Unajua, sababu ukiwa micho, unajua mtu micho ni mtu aina gani? Mtu micho ni mtu mbea yani, ambaye anakuwa kijiweni kama hivi, anakuja anatoa neno lako hapa afu anapeleka kwa mwingine nini?
Alafu mida anakuja kukuomba hela akale chipsi kavu. Huyo ni mtu micho yani. Unaweza ukaomekaa mahala hivi nini unapiga story na wana, mwisho wa siku nini jamaa wanaanza kukudisi kitaa. Neno kudisi yani inakuwa kumdisturb mtu, natumia na neno Kiingereza. Neno kudisi yani inakuwa kumdisturb mtu, natumia na neno Kiingereza.
Haya haya, kazi kwenu mamwicho, maana mzee wa harakati amewachana ile mbaya. Ila da, we mshikaji noma sana. Unafanya kazi lakini anyway, piga kazi mtoto kiume, kujionyesha kwa watu sio issue, na msiotaka kujishughulisha mtalala chumba kirefu hadi mtachoka. Na tunawapa tu zambavu, sio issue, mkimind poa tu. Cha msingi ni kukumbushana ili vijana wengi waweze kujishughulisha. Kama kawis, kama dawa. Well, Shujaaz haiwezi kukamilika bila washikaji kutoana jasho. Huu ni wakati wa kujua kinachoendelea kwenye kona zote za ulimwengu kupitia Ask Me Anything au Niulize Chochote.
Ask me anything. Niulize chochote.
Yes, mi naitwa Gwalasan Mchomvu, natokea Kurasini.
Okay, mi naitwa Mr. Kande, natokea Magomeni Makanya.
Mr. Kandi, mi naomba nikuulize swali.
Naam bwana. Naam.
Mr. Kandi, kwa kila siku huwa unapenda kula chakula gani wakati wa usiku?
Okay, asilimia kubwa chakula changu nachokipenda usiku mimi napenda sana nile ugali na mishkaki au hiyo nyama ya kuchoma. Okay, naomba kukuuliza swali langu. Litakuwa ni gumu kidogo, litakuchosha. Unaposimamisha gari, unapoipungia gari, wewe ndo umeisimamisha au dereva au gari imesimama yenyewe?
Driver ndo kaisimamisha gari. Kandi, naomba nikuulize swali.
Naam.
Unaweza kuniambia mpaka dakika hii ni viongozi wangapi ambao wanakuvutia kutokana na utawala wao?
Kiukweli kiongozi mmoja tu ambaye amenivutia sana,
Kama
ndugu rais aliyekuwa amenivutia kiongozi ni Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli alinivutia sana. Okay, na mimi nakuuliza swali la uzushi, japo nitoka kaugumu kidogo. Mbele ya bata kuna bata, nyuma ya bata kuna bata. Ni bata wangapi?
Mbele ya bata kuna bata, nyuma ya bata kuna bata. Kuna bata wangapi?
Naam.
Ni watatu.
Kiukweli umekosa kaka, ni bata wawili. Hebu mchukue bata wawili waweke hapa. Mmoja atakuwa mbele, mmoja atakuwa nyuma. Umeshaelewa?
Haya, wendo jaji, umesikia? Jamaa si kama walikuwa wanaogopana hivi kimtindo, ila hilo swali la bata linanikumbusha wakati ule kwenye chemsha bongo za kiskuli. Ni kweli kabisa, mbele ya bata kuna bata na nyuma ya bata kuna bata. Jibu lake ni bata wawili, si ndio? Anyway, naona muda umenitupa mkono, so hata siku nyingine pia ni siku. Kama vipi tukutane tena next time, lakini gumzo hili tulihamishia upande wa Facebook na WhatsApp, tupige stories za kutosha sana. Ila pia narudia tena, naendelea kusisitiza, usisahau kufuatilia wagombea wote wa uchaguzi ili uweze kujua na kujifunza zaidi kuhusu sera na uwezo wao, na mwisho wa siku ukafanya uchaguzi ulio bora. Hasla wa kweli anachagua kiongozi bora na sio bora kiongozi. So mi hasla, mi boss, na kura yangu ndio dhamana yangu.
Yeah!
Oya oya, washikaji wote kutoka Dar, Tanzania mzima.
DJ T hapa Shujaaz FM.
Looking for cash money, mimi nasaka ganji, nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Nawakilisha kitaa kwa wana wote makachaa.
Looking for cash money, mimi nasaka ganji, nikipata leo.
Mi hustler, mi boss, mi hustler.
Inusahu imile.